Mwingi unajua tunaweza sema ati oh, weekend hakuna furaha, ati hizi haina shida, lakini si unajua furaha tunaweza pata hapa weekend.
Mbona tucheze Monday lakini? Kuna nini?
Sisi wako na early kick off na Burnley.
Burnley, ai,
Kwani Burnley wanapiganga timu ya Championship?
hawezi piga timu ya Champions.
Hawezi piga sana, lazima wapiga.
Hakuna kipigwa. Si walipigwa by the comeback.
Comeback 2-1.
Ai, hiyo hawezi survive.
Hawezi piga. Sisi tunajua hata Tottenham wako na Arsenal.
Tottenham wako na Arsenal hapo. Mwenye ataumia shauri yake.
Tunaomba sana Richarlison ile nguo alitoa ile siku atoe mara tatu hapa kwa Arsenal.
Atoe tena. Ndio hiyo sasa.
Sisi tunafurahi tu.
Hiyo sasa.
Chelsea kichwa, Everton kichwa, Tottenham kichwa, Newcastle kichwa. Hiyo wiki imeisha hivyo. Thanks.
Ati Chelsea nini wewe?
Chelsea kichwa.
Huyu anaongelea kichwa gani?
Kichwa gani?
Chelsea kichwa, ipe kichwa.
Unapea nani
Kichwa gani?
Everton pia iekelee kichwa.
sasa?
Kichwa.
Unajua mnacheza na nani wewe Chelsea?
Unajua nani wewe? Kwani nani atafungia Chelsea?
Burnley. Nani
Garnacho, hujui Garnacho eh?
Kwani huyu jamaa somange game?
Eh? Hujui
Uga
Garnacho akifunganga ni hivyo.
Garnacho?
game imeishia hapo.
Game imeishia hapo. Kwani hebu niambie game yenye Garnacho amefunga Chelsea wakawin.
Na mkawini.
Sema tu kweli, hapa tu, ambia tu watu, ambia tu watu
Tuambie tu.
Sasa mmekuja hapa mnataka kuargue na mimi.
wako. Ambia tu watu wako, hata kudanganya watu.
Tuseme.
Sawa, mi nyi jueni tu Everton ekea kichwa.
Wewe kichwa gani?
Kichwa gani?
Hakuna.
Everton ekea kichwa.
Kwani naona huyu mwenda wazimu.
Last time huyu jamaa anaongea. Wewe unaangalia kichwa gani huyu jamaa?
Chelsea pale tunaenda kunyorosha mtu 3-1.
Guy.
Yes.
Early kick off kuna Chelsea versus Burnley. Hiyo game itakuwaje?
Obviously, si unajua Chelsea pale tunaenda kunyorosha mtu 3-1.
3-1.
3-1.
What makes you so confident that Chelsea ita beat Burnley?
Unajua tu nataka ujue kwanza tuko wapi kwa table. Tuko namba 3 saa hii kwa table. So that is a sign. Hiyo ni sign ambayo imetolewa juu.
Hii sign imetoka juu ikienda kwa nani?
Si nakuja, si iko hii. It is for you now to decode the message. Juu hii kitu, life is spiritual. Unaona life ikiwa spiritual, kuna zile vitu unaangalia, unaona Chelsea wako number 3, ndio hii wanaenda kucheza na Burnley, ndio hii naona 3-1.
Actually nimesema tu because Chelsea iko na early kick off. So I thought mtapiga Burnley mwende number 2. But ushaniambia bado mtabaki number 3.
Sasa unajua mi sitakangi niongee ni kama pia niko na kiburi.
Yeah.
Mi napendanga nakuwa tu humble because humble yourselves and the Lord will lift you up.
Okay.
Na hiyo ndio kitu inaenda kufanyika.
After kupiga Burnley, next game mtakuwa na Arsenal. What would you say about that?
Arsenal niko sure wanadhani watatupiga, but I want you to come back to this video.
Yes.
Tukicheza, I want you to come back to this video.
Tuipin, eh?
Na nataka you'll prove me wrong.
Yeah.
Chelsea tunaenda kupiga Arsenal 2-0.
Okay.
Hii bana. Sasa hii ndio kitu nilikuwa nasema bana. Sasa ti Chelsea iko na Burnley. What is this? Alafu Manchester United eti iko na Everton. Hata afadhali Manchester United iko na Everton. Hata afadhali Manchester United iko na Everton bana. Ndio nilikuwa nasema wangetureplacia, wachukue Everton wacheze na Burnley. Alafu Chelsea waipange na Man U. Story iishe. Story iishe. Oh, kwa nini mtu wangesema tu ndovu acheze na ndovu? Sungura acheze na sungura. What is this guys? What is this? Sasa hii ni furaha tu. Ni furaha. Alafu naona mtu akipiga Burnley anapiga mdomo, anapiga mdomo, anapiga mdomo mpaka anakaa ndani ya choo. Ati juu amewin. Hii hapana bana. Hii nayo, hii hapa. Ama katimu kanaweza wageuza. Katimu kanaweza wageuza. Lakini sidhani Chelsea. Chelsea mtalima hii. Hii nayo mtalima. Ai, hii nayo aka Burnley. Mtalima tu. Hakana njia nyingine. Lakini wako na defender mkali kutoka pale City mwenye aliuzwa. Kyle Walker. Lakini hata Kyle Walker kama yuko hapa Chelsea wana win. Hii nayo ni Chelsea win, Chelsea win. Chelsea win. Ai, lakini Burnley. Ai. Mimi acha tu niseme hivi. Wangeweza tu kutubadilishia Everton icheze na Chelsea. Alafu Burnley, Everton icheze na Man U. Burnley icheze na Everton. Story imeisha. Hii story zingine mimi sibambi.
Hizi timu za Championship.
Yes.
Chelsea amepiga gani hapo?
The Premier League is back.
Yes.
Game week 12.
Bana mimi kwanza na miss bana hiyo para ya Mbeumo. Kama kuna kitu na miss ni kichwa ya Mbeumo.
Okay.
Yes.
Pole pole. Tuko na early kick off Chelsea inaenda kupatana na Burnley pale Turf Moor.
Yes. Sasa hapo ndo kuna furaha. Hizi timu za Championship.
Yes.
Chelsea amepiga gani hapo?
It is never championship anymore. Ni timu ya Premier League.
Sinasema imekuja imetoka Championship, Chelsea wamepiga gani?
Si msolombo yao na Sunderland.
Si ikaumwa.
Ikauma.
Ikaumwa mpaka 90 plus. Si hii tena tunatarajia vitu mzuri mzuri. Si ni early kick off wanachekanga ati oh early kick off, early kick off ya Burnley. Kuna vijana huko wa kufanya kazi yao.
Sema uko na agents.
Majes wako wengi huko.
Hannibal Mejbri.
Ako hapo.
Hata ama nimefanya makosa kuita jina.
Wacha kuita jina. Sasa ukianza kuita jina watashtuka juu wao wametoka Manchester United. Mtu akitoka huko tunatumanga kama ajenda na huo hiyo timu nyingine.
Okay.
Wako na bahati hata ile Nottingham walipiga ni venye tulikuwa tunatoa laga.
Yeah.
Acha wapatane na kimoja yako na wa Manchester United.
Hii game ya Burnley na Chelsea.
Yes.
Una expect iishe aje?
Hiyo game naona inaweza the least Chelsea can get is a draw there.
The least.
The least they can get.
And the most?
The most they can get is a lose.
Hey, hey.
Very big loss. Kama ni naona inaweza kuwa 2-1.
Okay, in short unajaribu kusema Chelsea wanarudi position yao yenye wanafaa kuwa.
Si sasa hii unajua Chelsea sasa hii naona hawako mbali na nini?
Na namba 8 9 hapo.
Wakipigwa hawako mbali. Njoo sasa hao ndio wanafaa warudi huko hiyo namba. Ndio wanakuwa napiga leo wamekaa namba 2. Ati si ni V1s. Now ni disappearing messages.
Okay.
8 international break imeisha bwana. Kati ya Chelsea na Burnley, unataka nani ashinde?
Bana, sisi kama mafans wa Man U hatuna noma na hiyo game. Sisi tunasema hivi, mwenye ako na nguvu si ashinde game yake, mwenye anajiweza ashinde game. Na mimi najua Chelsea haiwezi piga Burnley pale, na Burnley si wako home, si wako home Burnley. Sisi tunataka Burnley chukue point zao tatu, sisi tukue hatuna pressure. Juu sisi kama Manchester United Monday tunataka tuchukue point zetu tatu na tupande hapo juu. Tukuja hapo juu tunakuja kuzoza. Sasa hii international break imeisha na hatutaki kujua. Sisi tunataka tukae tu hapo number 1, tuchukue kikombe EPL venye tulianza tukisema season. Manchester United ndio wanabeba EPL bana. Wow.
5-0.
So mnasema mtapiga Burnley 5-0.
5-0. Yes.
After a very long international break, yeah?
Yeah.
The Premier League is finally back.
Yeah.
Early kick off tuko na Chelsea versus Burnley.
Yes.
Hiyo game una expect ikuwe aje?
Hiyo game pale hakuna kazi. Pale hakuna kazi. Ukiangalia sasa hii Chelsea tumeharibika bwana. Vijana wetu wakina Estevao kazi hawataki kuona neti sasa hii. Sasa tukiona neti ni kuweka ndaka Ile Burnley.
Ni kushanda tu. Yeah.
Let me tell you one thing. Hii Burnley, we are just not going to beat them. We are going to beat them to death.
Rudia tena.
We are just not going to beat Burnley. We are going to beat them to death.
You are going to beat Burnley to death.
After hiyo game, Burnley atarudi relegation, hata waicheza tena Tunairudisha relegation.
Yeah. Sema ninyi unapeleka Burnley relegation.
Tukicheza nao hawatawahi cheza na timu nyingine ya EPL. We are going to do something that is called World Champions Effect. Hiyo effect tunaenda kuwapatia hiyo kauzito. Hiyo uzito hiyo. Burnley
Kama ni kuwafinya.
They are going to get, yani watapata Estevao moto. Na Estevao sasa akifika kwa goalkeeper ni kuweka tu.
Yes. Ukiangalia hii game, Chelsea are traveling to go to Turf Moor. Yeah, wanaenda pale kwa ground ya Burnley. Do you think that Chelsea will comfortably win this game wakiwa away?
Sasa sisi hatuangalii ground. Sasa sisi sasa competition is within ourselves. Hatuangalii ground ya mtu. Sisi ground za watu tumeoa. Sisi tukienda pale Turf Moor ni nini sasa? Ni tough.
Si ni tough lakini more.
Yaani ni tough lakini more. Sasa sisi hatujazoea kucheza kwa tough na tukienda hapo tunaenda Ndio tunaenda kwa rarua sababu hatujazoea kucheza kwa tough.
Sasa mtapigwa kwa hiyo tough basi.
Sasa tukienda pale tunacheza kienyeji.
Tupatie sasa prediction yako ya hii game. Hii game itaisha ngapi ngapi hapa?
Chelsea will have 5 goals. And then Burnley 0, yeah. 5-0.
So mnasema mtapiga Burnley 5-0.
5-0, 5-0. Yani pale tukienda tunaenda kwa huo. Mtu alikuwa anatutisha ni Armando Broja. Na Chelsea, yeye ndiye angetufunga. Yeye ndiye anajua Chelsea.
Okay.
But ako na injury. So sijui nani atawasaidia. Tunaenda kuharibu vibaya sana hao vijana wadogo.
Okay.
Yes. Saa zingine hawa Premier League huwa wanashangaza sana. Yani of all teams mmeamua Chelsea next game wanaenda kucheza na Burnley. Yani world champions anaenda kucheza na Burnley. Acha niwaambie kitu moja mafans wa Chelsea. Hii Burnley, we are just not going to beat them. We are going to beat them to death. Sisi kama Chelsea sahi tumeamua kama mbaya mbaya. Vijana wetu akina Estevao wametoka international. Sasa hawataki kuona neti. Hawataki kuona neti. Sasa tukipatana na neti yoyote tunaitoboa bana. Acha niwaambie kitu moja mafans wa Chelsea, mtulie. Mtulie sababu sasa Chelsea ku lose. Sasa Chelsea ku lose. Maybe to lose interest in relationship. Sasa tuna focus na hii timu yetu mpaka mwisho.
Hey, wewe ni fan wa Chelsea hapo na kichwa yako kubwa unangojea ati Chelsea ipige Burnley. Ipige Burnley gani? Umeona Chelsea ikipiga timu ya relegation? Tangu uzaliwe wewe fan wa Chelsea, umeona Chelsea ikipiga timu ya relegation? Have you ever seen Chelsea piga timu ya relegation?
Hata kwambia hivi, hata wewe unajua Chelsea iwezi piga timu ya relegation. Ipige timu ya relegation, kwani wao ni Manchester United? Sisi tunajua juzi usi wameshindwa kupiga timu ya relegation, sijui ilikuwa gani? Hata sitaki kujua. Shida hatujui ni gani. Shida ni hiyo Burnley imetoka relegation na hawezi pigwa na Chelsea. Hata kwambia mchill, mrelax na ukiangalia vizuri ni early kick off. Early kick off yenyewe Chelsea inashindanga. Chelsea inashindanga early kick off. Usijali ati tupige ati Chelsea ipige Burnley. Wewe na kichwa chako kubwa, wewe ni fan hapo wa Chelsea. Utangoja. Utangoja juu Chelsea ipige timu ya relegation. Nani kwanza atawafungia? Nani atafungia Chelsea? Nani
Kuna hii game ya Chelsea inakuja against Burnley. Chelsea against Burnley. Hapa hatuna mambo mingi ya kuongea sana. Nadhani Burnley si ile timu ya kusumbua. Burnley haikuangi ile timu ya kusumbua. Si ile timu ya kusumbua. Nadhani hapa Chelsea hii ni kitu rahisi sana. Chelsea wanaweza weka kwa mfuko na point 3. Hii ni point 3 kwa Chelsea. Before waende wakutane na mlima ingine inayofuata huko chini, Chelsea na Barcelona na Arsenal na Barcelona. Nadhani hii ni rahisi. Hii ni point 3 ya bure kwa Maresca. Hata hii game isichezwe, apewe tu, kwa sababu Burnley wamekuwa wale watu wa kupeana peana tu, wanapeana peana. Ukiangalia wale, hii ndio timu ya at least ukiiona ni ile timu inaweza rudi kwa relegation anytime. Na especially Chelsea sasa wako na maplayer wao wote, wakina Palmer wako walipona, eh? Kuna Delap pia ako form mbaya, kuna wakina Estevao nao wamewaka, Garnacho ameongeza ukali hapo hata ashikiki. So nadhani hii ni win, ni direct win kwa Chelsea, lakini itakuwa direct na easy win wakijielewa. Chelsea sometimes inakujanga na ijielewi. Huwezi dharau timu kama hii. Venye Man U unaona Nottingham Forest vile ileta Man U. Na Nottingham Forest ni timu yenye iko chini sana. Iko huko chini. Lakini ileta Man U hata hiyo ingepiga Man U bao mingi. Sasa Chelsea pia wasidharau Burnley. Inaweza kuja na itano. Lakini hapa percent kubwa iko kwa Chelsea, Chelsea win. Percent kubwa iko kwa Chelsea. Chelsea win. Lakini anything can happen. Huwezi dharau hizi timu ndogo ndogo, anything can happen.
Kuna ngori watu wa Chelsea. Cole Palmer after his long injury hii ya groin. Saa hii ako nje because he has suffered injury on his toe. He has broken his toe. Now he'll be out against Burnley, Barcelona and Arsenal. Just as they were expecting to have him back, he's out. Na Maresca nimemsikia akisema hasa ati aligongwa kidole ikavunjika akiwa nyumbani. Jameni, akafanya nikumbuke, unajua kwa uchungu Kenya mtu unasikianga ukigongwa na mlango kidole kwanza hadi ikavunjika. Yo, mtu unaongeanga hata lugha zenye ujui. But anyway, quick recovery to him. It's unfortunate, but it is what it is. We can't wait to see him back. Mi nataka watu wote wenye wako na injury wapone, wakuje tupambane. Wasiseme Man City sijui tumeshinda ligi because ati wachezaji wao hawakuwa, walikuwa injured. Kujeni nyinyi wote. Anyway, it is what it is juu.
Hapa kwa Chelsea sina maoni. Hapa kwa Chelsea sina maoni kabisa. Hapa. Lakini unashangaa inaenda draw. Unaweza shangaa unaona draw hapo. Burnley ya Burnley ya Burnley. Burnley, niko nyuma yako Burnley. Niko nyuma yako. Hata kama sina maoni katika kwa hii game, Burnley niko nyuma yako. Hata kama utapigwa na Chelsea, mimi niko nyuma yako. Nisaidie kushika huyu jamaa London. Hey, nishikie ba, nishikie huyo jamaa. Nishikie tu, nishikie tu. Bana hata kaende tu draw, bana kaende tu draw. Ikiwezekana umpige moja alafu Burnley, lakini ngumu. Hapo Burnley kupiga Chelsea naye ni ngumu, lakini kama mahasidi wenu ma rivals, tuko nyuma ya Burnley tu. Hata kama mtapiga Burnley ishinde hapo hapo. But Burnley kiwin, haki ya Mungu mtapotea online. Nyinyi nitawahamisha nyote.